Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamemwomba Rais Dr. John Magufuli asaidie upatikanaji wa uhakika wa dawa kwa ajili ya watoto wadogo kwenye hospitali za serikali, hali itakayowapa nafuu ya kutonunua dawa hizo kwa gharama kubwa katika maduka ya watu binafsi. Wakizungumza na TBC wakati wakipongeza utekelezwaji wa uanzishwaji wa wodi mpya ya wazazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Magufuli, wamesema wamekuwa wakisumbuka wanapofika hospitalini kwa ajili ya matibabu ya watoto wao na kukosa dawa zinazohitajika. Mwandishi wetu Edward Kondela ana taarifa ifuatayo.
Hili ni lango la kuingia hospitali ya taifa ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Ni hospitali ambayo imefanyiwa marekebisho kadhaa katika siku 100 za uongozi wa Rais Dr. John Magufuli. Na ikumbuke tu hivi karibuni siku ya Jumamosi, Rais Magufuli wakati akizungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa maamuzi ya kubadilishwa matumizi ya jengo la ofisi ya kitengo cha afya ya uzazi ya mama na mtoto kuwa wodi ya akina mama. Na hii inatokana na kwamba Rais Magufuli siku ya Jumatano iliyopita aliwatembelea akina mama katika wodi ya wazazi na kutoridhishwa na hali ya msongamano aliyoikuta na upungufu wa vitanda. Ninazungumza na baadhi ya watu waliofika katika hospitali hii kwa ajili ya matibabu na wengine kufika kwa ajili ya kuwasalimu ndugu jamaa na marafiki ambao wamelazwa katika hospitali hii kupata maoni yao kutokana na uongozi wa Rais Magufuli, hususan katika agizo hili ambalo amelitoa la matumizi ya wodi mpya ya akina mama.
Kwa ujumla tunafurahi na tunashukuru kwa sababu kweli watu walikuwa wanalala chini. Kwa hilo labda endelee kutuboreshea kwenye mambo ya dawa kwa watoto, kwa sababu wajawazito wamesema bure, watoto ni bure, lakini watoto tena sio bure tena kama ilivyosemwa bure.
Utendaji wake ni mzuri sana, alafu ana maamuzi mazuri sana, alafu kutembelea nani Muhimbili mara kwa mara anaitembelea, kwanza kunaleta changamoto sana kwa sisi sasa ambao tuko nje na wagonjwa pia.
Dawa sana sana ni za watoto ndo zinapatikana kwa tabu, kwa sababu ukishaenda kuandikiwa kule kwa daktari, ukirudi kwenye dirisha la dawa kupata dawa inakuwa ni vigumu.
Mwendo wa rais unavyokwenda, niomba wale wafuasi wote ambao wako chini yake, au sio bwana, wajaribu kufata namna yeye anavyofanya.
Utendaji kazi wa Rais Dr. John Magufuli unanilazimu kumtafuta mmoja wa waliokuwa wagombea wa nafasi ya urais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu si mwingine bali ni mwenyekiti wa United People's Democratic Party UPDP, Fahmi Nasoro Dovutwa.
Anachokifanya Mheshimiwa Magufuli ni jambo ambalo kwa muda mrefu halikuwepo. Yeye anasimamia, na katika kusimamia kwa watu ambao wamezoea, hawakuzoea kusimamiwa, wanaona kama wanaonewa, lakini anachokifanya Magufuli katika utawala ndicho kinachotakiwa. Utawala, narudia tena, urais, mambo haya, kukusanya kodi na kusimamia.
Kwa watendaji ambao wanamsaidia Rais Magufuli, ni mambo gani ambao wanapaswa kuyafanya, kwa sababu rais peke yake hawezi kwenda kila mahali?
Wafanye mambo kwa kujiamini, wafanye mambo ambayo rais anayatarajia yafanyike kwao.
Novemba 11 mwaka 1994, jengo hili ambalo limekuwa likitumika kama ofisi ya kitengo cha afya ya uzazi na mtoto liliwekwa jiwe la msingi na aliyekuwa naibu waziri wa afya wakati huo Mheshimiwa Zakia Meghji. Lakini Jumatatu hii jengo hili limebadilika matumizi na kuwa wodi ya wazazi kutokana na agizo la Rais Dr. John Magufuli, ambapo sasa wodi hii inaweza kuwahudumia wagonjwa 120. Kutoka Dar es Salaam, Edward Kondela, TBC.
Asante Edward.